Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam an muakhati alfasiqi, kutokamana na kumfanya ndugu mtu ambaye ni fasiki, kuungana urafiki mtu ambaye ni fasiki, shafaqatan, hali ya kuwahurumia, maana hali ya kuwafanyia mapenzi, ala ummatihi, ya umma wake Mtume sallam, an la yauda dharruhu ilaiha, yasije yakarudi madhara ya yule fasiki kwenye umma kama huo. Ndio maana akakataza Mtume kuwafanya ndugu au kuwafanya marafiki wale watu ambao ni waovu. Khaslatani, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema khaslatani, mambo mawili, la shay'a, hakuna kitu chochote, akhabathu minhuma, kuwa ni kibaya zaidi kuliko mawili hayo. Khaslatani, mambo mawili, la shay'a, hakuna kitu chochote ambacho ni akhabathu minhuma, kibaya zaidi kuliko mawili hayo. Yani hivyo vitu viwili ndivyo vibaya zaidi kuliko vitu vingine vyovyote, kama tulivyoona kule mwanzo kuwa hivyo vitu viwili ni vizuri zaidi, ni bora zaidi kuliko vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo hivi vya namna pili yasema ashirku billah, kwanza kumshirikisha Mungu, wadhuru bil muslimin, na kuwadhuru Waislamu. Hayo ni katika mambo mabaya kweli kweli. Wa idha aradta, na pindi utakapotaka, an takuna min akabiri ahli almaqami, utakapotaka kuwa ni katika wale watu wakubwa, ahli almaqami, katika wale watu wa maqam, wa sehemu ambazo ni nzuri, fasahibi fillahi, basi mfanye rafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maana yake mfanye yule mtu mwema ni rafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema almutahabuna fillahi, wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ala manabiri min nuri, watakuwa juu ya mimbari za nuru, fi dhilli, katika kivuli la arshi cha arshi, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Mola subhanahu wa ta'ala. Yaghabituhum an-nabiyuna wa shuhadau, watawaonea ghera, watawaonea wivu hao ambao wamekuwa katika hizo mimbari za lulu, au almutahabuna wataonelewa wivu na nani? Annabiyuna wa shuhadau, manabii na mashahidi. Na wivu wapo sio ule wivu wa kuonea hasadi, kwa sababu kuna tofauti ya hasadi na alghira. Ghira maana yake ni kumuonea wivu mtu, na wewe pia waweza ukatamani kuwa na mimi natamani lau kama niwe nimepata kama kile ambacho alichokipata. Huo ni wivu na wafaa na wala si makosa. Lakini hasadi maana yake kile ambacho mwenzio yuko nacho, wewe mwisho wa siku ukawa wakitaka na pia wamuombea yeye akose, au waomba upate wewe tu yeye akose, basi hapo sasa itakuwa ndio hasadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza. Wala tahasadu. Qala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao, almahabbatu fillahi da'abul awliyai, mahabba kwa ajili ya Mola, bimaana kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, da'abul awliyai llahi, hiyo ndiyo tabia ya wale vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala al-Ghazali, na amesema al-Imam al-Ghazali, kullu man ahabba aliman, kila mwenye kumpenda mwanachuoni au abidan au mfanya ibada, au ahabba shakhsan, au akampenda mtu raghiban fi ilmi, kwa kule kujipendekesha kwenye ilmu yake, au ibadati, au kwenye ibada yake, au khairin, au kwenye khairi yoyote ile, fa innama ahabbahu lillahi, hapana jinginelo, huyo amempenda huyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fillahi, na pia vile vile kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walahu fihi min al-ajri, na ana yeye katika huko kufanya mahaba malipo. Wala huna ana yeye fihi, ndani ya huko kufanya mahaba lillahi min al-ajri, ana malipo wa thawabi, na pia vile vile thawabu, biqadri quwwati hubbi, kwa kiasi cha ile power ya mapenzi yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, tumesema istakthiru min al-ikhwani, kithirisheni kutokana na kufanya mandugu, kuungaunga mandugu. Fa inna likulli mu'min, hakika ana kila mu'min shafaata, ana utetezi yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Fanyeni wingi wa kuungaunga watu, kwa sababu hujui ni nani ambaye atakayekwenda kusaidia kesho siku ya kiyama. Mathalani Mungu atuhifadhi, rafiki yako mwenyewe mlikuwa mkiishi katika dunia hii kwa wema, salama na amani, ukamuona yule aburuzwa kuelekea zake wapi? Motoni, na wewe ulikuwa umeishi naye kwa salama na amani, ulikuwa mcha Mungu mashallah, basi utamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, rafiki yangu yule, nielewe. Basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu atakuelewa na ataweza kukushufaia. Falmuakhatu lilmu'minina la akhyari mandubatun, basi ama wafanya ndugu wale waumini bora, mandubatun ni jambo ambalo lenye kuhusuniwa. Ama muakhatu lfasiqina, ama kuwafanya ndugu mafasiki, falaisat bimandubati, si jambo ambalo lenye kusuniwa. Wa sarahatu lhadithi, na uwazi wa hadithi kule kuelezea kwake uwazi kabisa, anna muakhatahum, hakika kuwafanya wao ndugu hao watu mafasiki, makruhatun, ni jambo lenye kuchukizwa, ni jambo lenye kukereheshwa. Na ukisikia fasiki, fasiki maana yake ni Muislamu huyu, lakini anafanya madhambi wazi wazi, huyo ndio fasiki. Walamma kanat taqwa jami'atan li sa'adati dunya alfaniya, na zama ilipokuwa attaqwa ni yenye kukusanya utukufu wa dunia ambayo yenye kuondoka, wa saadatul akhirati albaqiya, Pia vile vile imekusanya utukufu wa akhira yenye kubakia. Walamma kanat dunya walamma kanat taqwa, zama ilipokuwa taqwa jami'atan, ni yenye kukusanya lisaadati dunya alfania, imekusanya utukufu wa dunia yenye kuisha. Wa saadati alakhirati albaqiya, wa saadatul akhirati albaqiya, na utukufu bimaana walamma kanat saadatul akhirati albaqiya, iko hivyo. Na pindi ulipokuwa ule utukufu wa akhira ni wenye kubakia, wa huwa milaku hadhihi dini, na huo utukufu wa akhira wenye kubakia ndio mmiliki wa dini hii almatini, ambayo ni madhubuti. Qala nadhimu alfahimu akasema, wala ta'dil bitaqwa Allahi shay'an wada anka almalalata wattarahi wa kaifa tanalu fi dunya sururan wa ayyamu alhayati ila insilahi. Wallahu a'la wa a'lam. Kikubwa tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi.
يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله محمد.